Fanya pesa ngapi? Pengine unajua sisi tunaweza kuwa tuko pale hivi.
Wedding nayo watu nao watakula vizuri. Hiyo nao tumeipangia vizuri.
Harusi ni kukula, hiyo ni kitu ya kwanza, that is a tick.
Yeah. Lakini mara nyingi huwa naendaenda kazi nje, so mara nyingi hatukuangi na yeye pamoja.
Oh. So the last time umekuwa huku lini?
Unapata
Umekuwa ukitravel travel kwa muda gani sasa?
nimekuwa nikitravel travel, lakini most of the weekends huwa nakuja. Bibi yangu namjua ni mtu, ni bibi mzuri, ana
Mnawatchingi naye video za kusanitize? Anakuanga aje hapo?
hatujawatch naye pamoja, lakini najua lazima amewatch. Kwa mitandao hakuna mtu hajaona mambo ya sanitization kwa sababu kila siku hizi kila mtu ako
Watu wengi wamewatch watch.
Akoje?
mtoto. Mtoto si uliniambia ako na mama yako,
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata hujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigangi simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Karibu.
Cha tumekaa hapa sana.
Amefika.
Sasa madam.
Babe,
Yeah.
mambo?
Poa.
Kwa salama?
Yes.
Karibu.
Thank you.
Hawa ni wageni wangu, ni wale watu nilikuwa nakwambia nitawaita watu support kwa wedding yetu.
Okay.
Wako na kamera na rekodi, usiogope.
What for? Hello, bro.
Yeah.
Wewe ni nani?
Hawa
Naitwa Jesse, ulipigiwa simu na bwanako.
Ni si tulipigiwa na yeye ni yale.
ni wale ni watu nimekuwa nikiwafuatilia kwa mtandao sana, nikaona zile vitu wanafanya kusupport watu kwa wedding, nikaona pia wanaweza support kwa hii wedding yetu.
So ukaona wakuje leo?
Ya, nimeona tu kwa sababu saizi niko na time hapo, nikaona naweza waita wakuje, wanaweza tusaidia pia kuboost.
Just a minute.
Yes.
But what is happening?
Si nimekwambia ni hao wageni wetu hao, nimewaita wakuje wanaweza tusupport kwa wedding yetu.
But huwezi waleta leo na huko umeniambia hatuko tumeagree something like that.
Lakini nimeona tu sababu ni mambo mazuri, si mambo mabaya, nikaona ni vizuri wakuje kwa sababu wakiwa kwa mtandao pia tunaweza pata support hapo.
But hata hukuwa hujaniuliza anything, hujui hata venye niliacha kwa nyumba. How comes ati unaweza niletea wageni na uniambii? In fact hata umeniambia ni marafiki zako.
Lakini ni marafiki zangu kwa sababu tumekuwa tukiongea nao kwa muda mrefu.
Aje?
Tumekuwa tukijadiliana actually,
Sasa ona venye nyumba inakaa, hata sikuwa nimeosha, sikuwa hata nimefanya kila kitu, hata ona venye kunakaa surely.
lakini babe, si nikwambia after wedding hivi tunapatua vitu zingine mpya, tunapewa support kanisana pia.
Ah, no, mbona ulikuwa unataka kuniaibisha?
Si pia hao wanakuja kutu.
Ona venye huko kunakaa, ona hata magasi venye ziko, hata venye ni, ona venye nakaa, hata si ungeniambia tu at least unipe idea what is happening.
Lakini babe, unajua hizi vitu zote tunabadilisha after wedding. After wedding tunabadilisha vitu zote. Unaona fridge itakuwa hapa.
But what do you want to tell me?
Tutanunua mpaka dispenser.
Unataka kuniambia aje?
Babe, nakwambia watu wanakuja kutusupport. Si ati wanakuja kwa kitu kibaya, wanakuja kutusupport.
Na sasa umeamua kuniaibisha hadi lini?
Si kuaibisha.
Surely unaweza leta kamera kwa nyumba. Surely aje? Ona venye magasi zinakaa, ona mavikombe, hata nashangaa nitawapikia na nini, niwape cup zinakaa aje?
Lakini babe, nakwambia hao watu wanakuja na support yetu.
Tutategemea harusi.
Harusi itatusaidia babe.
Mbona ukuje na wao huku?
Unajua sasa, unajua pesa ile nilikuwa nayo nitumia, lakini tunategemea kama sisi wakiwa kwa mtandao pia wanaweza kutusupport.
I don't understand. Mbona
Unajua wedding yetu sasa imebakisha tu mwezi mmoja.
sasa umekuja na wao na ni vizuri umewaleta. Hakuna kitu kwa nyumba. Au umeacha kitu kwa nyumba. Hii nyumba hata sijakuja na anything. Hakuna soda, hakuna chakula, hakuna anything.
Lakini babe, unajua hiyo usijali hiyo.
Hiyo ni aibu unaniletea kwa nyumba.
Usijali, lakini kwa sababu sisi tutaishi kwa hii maisha, tutaishi forever.
But why can you do this?
By next year tunaenda maisha ingine. By next year tutakuwa tunakaa nyumba ndogo.
Saa zingine mi by the way unanichosha, ni uranogia.
Ah, usijali babe.
Ah, I don't like this.
Please, please, unaona kuna wageni, tafadhali.
Ona hata mavyombo venye zinakaa. Siku nimeosha vyombo. Siku hata maviatu zimejaa kwa mlango. Ni aje unaweza hata by the way wamepita aje?
Lakini watu
Umesongesha viatu kwanza ndo wapite.
Lakini unajua watu wana understand, watu wanaelewa. Wanajua si nimekupigia.
But wageni wataelewa aje?
Wameelewa sababu nimewaambia hukuwa kwa nyumba.
Oh no.
Si umetoka tu kazi direct.
Hai happen hivi. Haiwezi happen hivi.
I'm sorry, I'm sorry babe.
You are sorry for what? Ungeniambia, mbona ungenipigia simu uniambie it is happening like this and this, na ningetuma mtu mbele before wakuje.
Ah, lakini usijali, hawa si watu hawa.
It does not happen like this.
Nyumba bado iko sawa, ni vile ina vitu
Iko sawa nini? Wanaume hamuonangi hivyo. You can see this.
ni vitu kidogo tu iko kwa nyumba.
But hii ni aibu unakuja kuniletea. Hujakuwa huku. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli huwa sipatikanange.
Hujakuwa huku, kazi yako ni kutembea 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 tu.
Lakini
Ulinioa ni ukanionea nyumba.
babe, najua natafuta pesa.
Niliolewa na nyumba yako.
Najua babe, lazima nikutafutie pesa na pia watoto wetu.
So nitafutie pesa au niletee wageni.
Najua tunatarajia kuwa na watoto wengi pia, lazima tupate pesa.
Aha. Watoto walafu hii nyumba nimekwambia mara ngapi tuhame?
Na tunahitaji kuwa na maisha mazuri.
Vitu za nyumba hutaki kununua, si nyumba hutaki kuhama. What do you want?
Unaona babe, after wedding zile vitu tutapewa hapa, fridge, dispenser, kila kitu tutabadilisha kwa hii nyumba.
Vitu za nini? Kwani kazi yako ni gani? Umeishi kukua kazi, uletangi anything kwa nyumba.
Babe, najua nilikuwekea biashara.
So biashara halafu
Babe, najua 600K kupatikana si hivi hivi.
so pesa imefanya nini?
Babe,
Julieka nikae venye unataka ndo juu ulinipea. Ama
hapana babe, si hivyo. Ni vile nakwambia, yani hiyo unasema vitu za kununua kwa nyumba.
do you think mi sikuhitajingi kwa nyumba?
Najua, lakini najua bado saizi niko
Hiyo kazi yako lazima uende hiyo kazi yako kila siku umeenda, kila time umeenda ndo ati uonekane wewe ni mwanaume.
babe, lazima tutafute pesa unajua.
Ash, hapana.
Bila pesa hii Nairobi kusurvive ni ngumu.
I happen hivyo. Siwezi kubali hiyo. Hiyo hapana.
Babe,
Tena hata ona hata gas surely.
babe, unajua
Ona venye zinakaa. Mavyombo ona. Sasa hizi ni nini? Ati hizi ni nini surely? What is this?
lakini babe, unajua hizi vitu zote nakwambia tunabadilisha after wedding.
Sasa hata maviti zinakaaje zile mzee mzee.
Unaona
Hii ni nini unaniletea kwa nyumba tena unaleta watu aje?
unaona hizi vitu zote hizi kwa nyumba hizi tunabadilisha.
Ash.
By next year tunaanza na vitu mpya. Hatutaendelea maisha kama hii. Na saizi niko free, saizi niko na wewe, niko off for 6 months. Saizi tutakuwa naye mpaka wedding yetu ikipita, bado tutaendelea kuwa naye for some time. Saizi hakuna mahali naenda tena. Tuko na wewe.
So juu huendi
Saizi tutakaa na wewe hapa, tutashughulia kila kitu,
kila kitu tutategemea wedding. Kila kitu nikikuuliza wedding, everything is wedding. Hiyo time yenye tumekuwa na wewe, hakuna kitu unaonanga inafaa kuchange kwa hii nyumba.
Babe, ndio nakwambia tumekuwa tukipanga. Unajua mipango yote saizi tumekuwa tuking'ang'ana mambo ya wedding yetu. Sasa preparation zote zimekuwa tukifanya ni za wedding. So after that, after wedding, sasa hapa maisha yetu inarudi sasa normal. Zile vitu tutapewa na zile pesa zote nilikuwa natumia kwa wedding, from there sasa hakuna kuspend tena kwa wedding.
Hiyo time yote lazima ungetegemea vitu za wedding ndo tuletewe. We huwezi fanya kazi na mikono yako ndo ununue. Kwani hiyo pesa yote umekuwa umekipata hiyo long, ulikuwa ukifanya nini nayo?
Lakini babe, si umejua pia nilikuwa na mipango ya wedding.
But that absent, hiyo absent umekuwa wapi? Hiyo kitu yote ungefanya, ufai kuniambia vitu kama hizo tena.
Lakini sasa
Surprisingly ati unaniletea wageni kwa nyumba ukijua venye umeiacha kwa nyumba, nyumba venye niliacha ikikua. Hata at least ungenipea ka idea it is happening like this and this, at least nielewe, nijue kuna wageni, ningetuma mtu before wakuje.
but baby, considering the fact that we are young, we are young couple, we are starting up, tunaenda mbali. Hii nyumba hatutakuwa nyumba vile inakaa hivi. Nyumba inaenda kubadilika, hatuishi maisha kama hii forever.
Mtoto umejua ako aje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako.
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigangi simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote. Saizi niko free. Niko off. Tunaendea mtoto na tunakaa tunaendelea maisha yetu na sitakuacha tena. Hakuna wakati naenda saizi. Niko off for some time, for like 6 months. Tuko na wewe.
6 months alafu
After that tunaendelea tuna biashara sasa, tutakuwa sasa tumepanga wedding yetu.
sasa what about changing these things? By this zinanibore, hizi vitu zinakaa aje?
Hizi zote
I don't understand. Ni nini hizi sasa? Ni nini hizi? Makapu sijui zinakaa aje na bado tuko kazi sijui nini.
unaona
Hiyo kazi hata sijui nitafanya nini nayo. Kila kitu ni kama umeniachilia.
after wedding babe, hizi vitu zote zinabadilika. Hakuna hizi vitu zote tutapeana, tutapatiana kwa marimari. Hizi vitu zote tunaletewa vitu mpya. Fridge, dispenser, kitanda, kila kitu, meza, viti, everything they are going to change.
Me I'm tired.
Hakuna kitu itabaki tena kwa hii nyumba vile ziko hivi.
But unapenda aibu.
Na tuna hata after wedding pia tunahama kwa hii nyumba.
Eh,
Hatukai kwa hii nyumba tena. Tunaenda kwa nyumba kubwa, two bedroom.
Two bedroom. Sasa juu tunaenda two bedroom ndo tunafaa kuko.
Big calm.
Si hata mtu anaangalia vitu zenye zinaanza, zingine zikifuata. So nyumba kubwa ni ya what for?
Nyumba kubwa itakuwa na kila kitu na utaweza kuaccommodate pia wageni.
Vitu zinakaa hivi ndo zitaenda nyumba kubwa.
Hapana,
Na ni ya nini kama hizi vitu uchange?
hizi tunapeana after wedding. Si wedding iko next month December.
Sasa juu umesema about two bedroom, sasa tuende two bedroom tulalange chini, tutumie hizi vitu zinakaa hivi, ama unataka kumaanisha nini?
Najua sasa tunaelekea, hapana, tukienda wedding, after wedding,
You change things kwanza before uende sijui what two bedroom na whatever.
after wedding ndio tunaenda two bedroom, kwa sababu tutapewa vitu, tutapewa fridge, tutapewa dispenser, tutapewa TV ingine, tutabadilisha kila kitu, viti, everything we are going to change.
Hizi vitu nimejaribu kukuambia nichenjie hii, usikiangi hata kutuma mtu, hata usikuje, tuma mtu umwambie badilisha hii kitu.
Hiyo babe, nakwambia hiyo niko na mipango, si ati sina mipango.
Hata huko kupaka rangi ni shida, huwezi paka kwa nyumba rangi, at least utume hata kama ni fundi apake.
Unajua
Wewe upatikani, fundi upati.
nimekuwa na hiyo mipango na nimekuwa nikikupangia maisha mazuri.
Ah,
Nimekupangia surprising things. Kuna vitu nimepanga mpaka kununulia kagari.
mi sipendi hii aibu, you know, mi sipendi hii aibu, unajua hivyo.
Utakuwa unatembea miguu. Hebu unajua saizi mahali kwenye honeymoon yetu tutaenda kutembea,
How long will I tell you? Mi sipendi hii.
hata honeymoon yetu itakuwa surprise. Nitakuonyesha mahali mwenye nitakupeleka. Utafurahia kila kitu.
Me, I don't understand you. Hey, nasikia I don't know. Mi hata sijui hata.
Usikasirike babe. Hawa wageni wetu pia wamekuja hapa, watatupea support kubwa sana. Ndio sababu niliona niwaite hapa, wakuje hapa watu wakirekodi hivi pia ikienda public watu waone, pia watu wengine wanaweza tupia support.
Ndo tuhurumiwe ama?
Si kuhurumiwa ni kitu, hiyo ni kitu normal.
By the way, ndo waite, ulikuwa unahitaji huruma ama?
Hiyo ni kitu normal.
Ulikuwa unahitaji tuhurumiwe?
Hapana, si kuhurumiwa, lakini unajua watu ni kusapotiana.
Eh. But we have been working.
Unajua hata kama we are working, we need our wedding to be classic.
Lakini mbona uwalete kukiwa hivi?
Lakini hatuhitaji, unajua hata ikiwa hivi bado hata watu wakiona si tunaenda kuishi life. Hii life tunaenda kuiacha nyuma na tunaenda mbele.
Tebu sikia, unaona nikitoka asubuhi, sikuwa nimefanya anything kwa hii nyumba. You know that. Na hata sikuwa nimetandika hadi viti sikuwa nimetengeneza, si nyumba ni sikuwa nimeosha. Na hata huwezi nipigia simu niambie before ukuje, you tell me something. Ama kuna wageni wanakuja, at least ni prepare. Hata before nitoke kwa nyumba, ulikuwa unajua unakuja. But how can you surprise me ati unakuja kwa nyumba?
Lakini
What is that?
babe, usiogope, maisha tunakaa hapa si ati ni mbaya sana. Kuna watu pia wanatamani kufika kama yenye tuko.
Wewe huwezi ona, do no mess. Hawaonangi vitu zingine, hauwezi ona.
Tunafaa tufurahie mahali kwenye Mungu ametufikisha. Unajua hii pia Mungu mahali ametuweka hapa, tuki appreciate ile ametupea ndio atupea maisha ingine ya juu. Kwa hivyo tukubali tu kile tuko nacho, hata kama ni kidogo, tuendelee kung'ang'ana na maisha tukiomba Mungu. Tutafanikiwa na tunaenda mbali.
Juu tumemuomba.
Atatupea vitu vingi.
Vitu zingine hata ukiomba Mungu unafaa work hard.
Yeah, we are work.
Si lazima ati uombe Mungu na ukae hapo.
Yeah, tunaomba Mungu, unaona nimekuwa nikispend kwa wedding yetu.
Sasa kuomba Mungu kwako ni kuletea watu wakuja waone venye nyumba inakaa.
Lakini unajua pia tunahitaji support.
Hizi ni mameza zinakaa aje? Sijui nini.
Unajua tunahitaji support yao.
So,
Pia wakiwa pale, hey, my brother usikuwe na usikasirike. Tumekuweka sana hapo nakuja.
Okay.
Tafadhali babe. Twende tu tusalimia wageni wetu, tuongee na wao kidogo na usikae kama umekasirika. Sawa?
okay.
Mama, tumekosea sisi kunini? Basi mnaweza tu excuse hata si tuende basi sababu
Hapana, hapana my brother. Hapana, karibu.
Unajua nimesikia kelele tu nashindwa.
Oh yes, sasa.
Pole tumekuweka kidogo, lakini tulikuwa tunaongea na my wife hapa. Tulikuwa tunajadiliana kidogo kuhusu ile life yetu vile tutatengeneza hapa, vile tutaendelea mbele na hiyo mambo yetu ya wedding.
Najua mimi nimesikia mmeanza kelele nikasema maybe ni mimi nimekosea kuweza kukua naingia hapa.
Bwana amekosea?
But
Ah, no, no, no. You are so welcome.
Hajakosea.
Hata hatuna shida. Ni venye tu watu wanaongeanga.
Bibi yangu ni mzuri na namjua ni mwanamke mzuri. Ni si rahisi kupata mke mzuri kama huyu Nairobi. Unajua huyu nilimpata, tulipatana huko town, although hatujatoka mahali pamoja, lakini tumekuwa naye for 6 years now.
Okay.
Na tuko na mtoi wetu wa miaka 4 na yeye, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri, tuko sawa sana na yeye.
Okay. Madam, mi naitwa Samaritan and si ati sitajifanya sijasikia.
Yes. Okay.
Nimesikia kelele yote pale nikashindwa kwani ni wapi tumekosea sisi.
Hapana.
He found me online na actually alitupigia simu. Ilikuwa last week ukanipigia simu Nikakwambia hiyo time nilikuwa nimetravel Mombasa, ukanipigia simu tena nikakwambia nilikuwa na kitu nilikuwa nafuatilia.
Yeah.
Na umekuwa so persistent. Umekuwa so persistent in following up on us. Na madam unaitwa nani? Kuita nani?
I'm Pauline.
Pauline.
Yes.
Yeah, nimesikia mkiongea mambo ya mtoto. Mtoto miaka ngapi?
Mtoto wangu ni wa 4 years.
4 years.
Saa for now nimempeleka kwa shule yake juu ya kutembea kidogo kidogo hivyo.
Oh.
Yes.
So nikuita ya mama nani?
Mama Mike.
Oh, Mama Mike.
Yeah.
Ah, congratulations kwanza.
Thank you.
Ile kelele nimesikia pale, nilikuwa karibu kuambia director wangu tutoke.
Yeah. No.
Bana, msikuwe na wasiwasi, huyu bibi yangu ni mzuri.
Ndoa si kitu ya mchezo. Ile vita nimesikia pale.
Najua ni tumambo twa kawaida tu hapa na pale, lakini tunakaa vizuri sana na yeye.
So lazima shida ikitokea mnanyorosha.
Mke mzuri. Ya, lazima tu, hatuwezi tengana eti tuseme tu hiyo ati kashinda kametokea tunaachana. Hapana.
Oh, so wakati alinipigia simu Madam Pauline aliniambia vitu vingi na akaniambia kwamba angependa tuweze kukua tunafika hapa ndio tuweze kukua tunajadiliana.
Yes. Okay. Yeah.
Mi kwanza ningeanza kujua, nilikuwa nataka tu kujua kutoka kwenu nyinyi wawili, challenges za ndoa ni kama gani?
Challenges za ndoa ni kama tu za kawaida kama ndoa zingine zote. Pia wewe kama uko na ndoa unajua.
Nimesikia huyu ako na challenge mingi sana Mama Mike. Yeye atuambie challenges ni kama gani, Mama Mike?
Okay, mambo ya ndoa inakuanga, yes, ndoa ni mzuri sana, lakini watu hawakosangi vitu za kukosania hapa na pale. Juu binadamu ni binadamu tu.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unapata saa zingine mmeenda tu hivyo mkakuwa na kukosa kuelewana hapa na pale. Unapata tu mmekosana kidogo kidogo. Lakini unakaa hapo mnajua venye mna nini, mtaongelelea that things na inakuwa tu ni sawa.
Oh.
Yeah.
Ah, na mmekuwa hiyo kelele, okay. Sijui niongelelea ama na unajua nimesikia kila kitu pale. Do you have something yenye imekuwa ikiwasumbua katika marriage yenu?
Uko
Because nimesikia kwamba mko na harusi itakuwa date
Date 6 on December.
Date December.
Yeah, tumekuwa na mtoto ako kwa shosho yake for now. But hajakuwa vile sawa. Although we are trusting God.
Okay.
Yeah, atakuwa poa.
So you're doing your wedding in 6th of December this year.
Yeah.
Na ningependa tuweze kukua tuna discuss kuhusu mambo ya marriage na kile ni nini ambacho kiliweza kufanya ukafeel ya kwamba you must do a wedding as a wife to him, yet you've dated for 6 years na mko na mtoto.
Okay. According to the church, it is good kama wale watu wenye wanafanya kazi kwa kanisa ama viongozi, ni vizuri saa zingine tunakuwa na wedding to show our youths it is good to nini kukuwa na wedding in church.
Yes.
Eh? So kama viongozi wa kanisa tunaonelea ni vizuri watu wanakuwa na weddings, ndo tunapush our youth kuwaonyesha this is their good right thing to do.
Oh.
Yeah.
Yeah.
So mnafanya wedding ndio muweze kuonyesha watu ya kwamba inafaa hivyo ama yeah.
Unajua we are role models to many, kwa sababu wale vijana wadogo wanakuja wakikuwa wakubwa wanatuangalia. Na tena unajua ukifanya wedding hapo sasa ndio umeseal ile marriage.
Aha.
Umeonekana sasa hata bibi yako akitembea, hata saizi unaona sijamweka ring bado.
Yeah.
Lakini sasa after wedding atakuwa na ring. Kila mtu akimwangalia kwa barabara anaona huyu ni married woman. Lakini sasa unajua akitembea kwa barabara hata nipate mwanaume anamtongoza, huwezi sema eti huyu ni bibi yako kwa sababu hakuna alama ya kuonyeshana ameolewa. Ukimweka ring hapo ndio mtu ataangalia anaona huyu ni bibi ya mtu.
Ah. Oh, so wakati aliniambia kuhusu mambo ya wedding yenu, niliona ni vizuri tuweze kufika hapa, tuweze kukuwa na a long conversation kuhusu mambo ya ndoa na tuongeongee tuone ni wapi sisi tunaweza ingilia tuweze kusaidia, because sisi unaona tuko na cameras,
Okay.
Yeah.
na pia wanga tunafanya some coverages, eh.
Yeah.
So we'll be covering this wedding, the whole of this wedding, and this is our first interview with you. Tumefanya harusi mingi sana kuweza kwenda kucover so many weddings.
Yeah, nimekuwa nikifuatilia.
Na pia umekuwa ukinifuatilia sana. Sijui kama ushaituona mahali wewe umeingia hapa ukatuangalia.
Yes, mi nimekuwa busy kidogo, so sijakuwa nikifuata sana sana.
So kwa mtandao, what do you watch mostly on YouTube?
Although mostly na watchingi like, acha niseme sana sana I'm there with TikToks and whatever, but mambo ya wedding si sana.
Na maybe kwa YouTube, what is your favorite people that you follow mostly? Wale watu ambao
Like we have akina Pluto there, Yes. And so many people there.
Sasa sisi tunafanyanga ni kama ya Pluto, lakini sisi mostly tunafanyanga ya watu ambao wanataka kuoana, watu ambao katika ndoa. Tunajaribu kuonyesha ya kwamba it's possible. Unaona? Unajua kuna watu ambao hawaamini ya kwamba kuna real weddings exist. Unaona, na real relationships exist. But niko na swali kwako Mama Mike na Baba Mike. Hii wakati ambao mmekuwa pamoja for 6 good years. Mshaikosana?
Ai, hiyo ni kawaida. Mara nyingi sana ni kama pia wewe kama uko kwa marriage lazima umeikosana na bibi yako, lakini unajua sile kitu ya kugive up. Mkikosana mnaketi chini, mna solve hiyo problem, mnaendelea tena na maisha. Kukosana ni obvious kwa marriage.
Nani nyi wawili, nani ukosea mwingine sana sana?
Ha? Yeye ndiye wakati mwingine unajua anaweza kuwa na hasira kidogo kidogo.
Ni kweli Mama Mike? Nani ukosea mwingine?
Obvious, lazima mtu saa zingine anakasirika, ameenda huko job tena amekaa sana, lazima ata complain.
You must complain at the end of the day. Mshaipigana vita ya mkono?
Hapana.
Acha Mama Mike aongee ukweli. Mshaipigana?
Let's say no. Hajawahi.
Siwezi mpiga.
Yeah.
Na yeye ashaikupiga. Unajua inaweza kuwa ni rahisi.
Hata yeye hawezi.
Nilisikia wewe umetoka maeneo ya huko Mwea huko.
Kwa Meru.
Eh, huko Meru. Na wewe umetoka pande gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.